Lakini tukaruka kiunzi hicho kwa kwenda mahakamani na mahakama ikatoa hukumu ya kwamba tuna haki ya kuwa na mgombea. Baada ya kurejesha fomu, mwanasheria mkuu wa serikali akatuwekea pingamizi. Na anapoweka pingamizi mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake ni kwamba serikali nzima imekubaliana haitaki. Sisi bado tunaendelea kutafuta haki. Tumefungua kesi mbili mahakamani, moja dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na nyingine dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi, inachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi isiyo na uhuru wowote. Tutaendelea kupambania haki yetu hata ikibaki wiki moja ya kampeni. Tutaingia kufanya kampeni na Watanzania watafanya mabadiliko na hakika. Tumekuwa na miaka 5 ya bunge ambalo haliisimamii vizuri serikali. Na msibabaishwe na wanachotufanyia kwa mgombea urais. Kwa hampaswi kukatishwa tamaa na chochote. Sisi tumekwenda majimboni kwa ajili ya kuhakikisha tunageuza kituo cha kupigia kura kuwa uwanja wa vita. Siku hiyo ndio kinayoitwa kulinda kura. Huwezi kulinda kura kama hujakwenda kuipiga kura. Ndio maana tumeweka wagombea ubunge nchi nzima, ikiwemo nyie Segerea. Na nyinyi Segerea tumewaletea mwanasheria mahiri, mtu ambaye maisha yake yote ameyatumia kwenye kutetea haki za watu, mtu ambaye ukimwamsha saa 6 usingizini ukamuuliza ataje kifungu cha sheria ya ardhi atakutajia, kwa sababu maisha yake yote ameyatumia kutetea haki za ardhi za watu. Nina hakika mtakuwa na mbunge mzuri sana.